Karibu sana Muniru mzima, mambo yanasemaje?
Asante sana. Aisee, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema sana.
Malkia jambo.
Siko poa sana. Mama sio anazidi kunawiri na kupendeza tu. Yes.
Ananoga tu.
Anaoga sana mamangu.
Mna mpango wa kufanya kazi pamoja tena?
Yes, na nyimbo nyingi sana ambazo nimefanya na mama. Sema tu nilisimama kidogo kulingana na majukumu ya kimaisha, lakini muda si mrefu narudi tena ulingoni.
Mm, mm. Ndio ulihamia kwenye biashara ya magari moja kwa moja, bado unaendelea?
Yes. Unajua sometimes hayo ndio maisha yetu.
Ili unaliuza au unapanda wewe?
Hii inauzwa, natumia hii hapa.
Ah, okay.
Hii hapa mimi, hiyo hapo.
Aha.
Yes.
Niambie, najua uliacha kabisa habari za muziki ulivyoingia pale, mduara ukauacha pale na nyingine ambazo ulikuwa unaimba ukaingia katika mambo ya magari. Vipi?
Yes.
Mipango ilikuwaje na kwa nini uliamua kuipa kisogo kabisa?
Unajua sometimes wasanii wengi sana tunafanya kuonekana tu kwenye TV alafu maisha yanakuwa ni magumu mno.
Mm.
Kwa hiyo nilisema hapana, wacha kwanza nijitafute afu then nitarudi kwenye muziki rasmi.
Ulikuwa unajitafuta.
Yes, na namshukuru Mungu kwa si kama ambavyo nilivyokuwa mwanzoni.
Ah,
Sasa hivi yes, ukimwangalia Baba Africa unasema kweli Baba Africa unamuona.
umejipata?
Nafikiri hata wewe Sakina ukiniangalia unasema Baba Africa unamuona.
Eh, unamuona sasa hivi mambo yamekuwa ng'ari ng'ari, yamekuwa alhamdulillah, sio kama vile.
Yes. Alhamdulillah. Namshukuru Allah.
Kwa hiyo sanaa, nikikwambia kuhusiana na sanaa inalipa ilipi, utasemaje?
Yes. Niseme siwezi kusema hailipi kwa sababu ndio ambayo ilinifikisha hapa.
Mm, mm,
Kwa sababu bila sanaa nisingelikuwa Baba Africa.
mm,
Kwa niseme ni kitu kimojawapo ambacho kimenisababisha nikaa Baba Africa.
mm, mm,
Najua sanaa ina njia pana sana.
mm,
Unaweza kufanya sanaa kwa niaba ya vitu vingine, lakini pia unaweza kufanya sanaa kwa niaba ya kufikisha ujumbe wako kwenye jamii.
mm.
Kwa hiyo pia
Ah, kumbe unaweza ukawa na neno lako
sanaa ni pana, ni pana mno sanaa.
pana.
Yes.
Nani Kiwembe, uliifikisha ujumbe au ulitoa sanaa?
Kiwembe nisema ni nyimbo ambayo niliandika kutumia fasihi kubwa mno mpaka uje kuelewa nini maana ya kiwembe.
Mm, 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 mm.
Kufanya kazi kubwa sana. Najua mtu mzima utakuwa unajua nini maana ya kiwembe. Ndio maana nilisema kiwembe changu kikali, kuchanja chale za mwili, maumivu si hali, ila mahaba ndio hatari.
Ndio, ndio. Ukamchagua Khadija Kopa ndio uimbe na fundi wa mafundi.
Fundi wa mafundi, mama la mama.
Fundi ukamchagua pale, watu wakasema mengi kweli kweli, lakini kwa nini ulimchagua Khadija Kopa?
Yes, yes. Kwa sababu ni mama ambaye ana uwezo mkubwa sana katika industry ya muziki, hasa muziki wa mwambao.
Mm, mm, mm,
Ukisema Khadija Kopa wanazungumzia manguli wanayejua kuimba, na hasa anajua kuimba.
mm. Wanajua kuimba.
Kwa nilihisi pale ni mtu ambaye anaweza kupita katika ile nyimbo yangu.
Mm. Au nyimbo ya. Kwa hiyo ufanya naye nyimbo ngapi?
Ndio. Khadija Kopa ni mwanae kama zingine mbili ziko ndani. Si Khadija Kopa tu, na wasanii wengine wengi nimefanya nao nyimbo.
Ah, ziko ndani. Kwani utoi? Mm.
Yes, nimefanya tupo katika studio kubwa, kina Moko, kuna Sala kwa Liza.
Kwa nini uzitoi ziko? Mm.
Kwa nimefanya nyimbo nyingi zipo ndani tu.
Kwa nini mnaziweka ndani muda mrefu uliniambia?
Unajua kila kitu kina wakati. Mimi napendaga nifanye kitu kwa kutulia, sitaki kukurupuka.
Mm. Mm. Mm.
Aweke nikifanya kiende, kama alivyofanya Kiwembe kikaenda.
Mm. Mm.
Kwa muda sio mrefu pia nafikiri nitafanya kitu kikubwa mno ambao mashabiki zangu hawatakuja kuamini.
Utaachia nyingine mno.
Yeye ni Baba Africa alokaa kimya.
Mwaka huu unaahidi au bado kwanza?
Nafikiri insha Allah kila kitu ni Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Sisi tunapanga haya, lakini Allah anapanga ya kwake pia.
Ile ilikuwa mduara eh?
Yes.
Akasema ukizungumzia mduara, singeli haiko mbali sana pale.
Humo humo.
Una mpango wa kuimba singeli?
Mimi ni msanii.
Kwa hiyo unaweza kufanya chochote.
Chochote ambacho kinachokuja kinaweza kufanyika. Si singeli tu, hata mapiano naweza kuimba.
Ama piano pia unaweza.
Yes.
Nilikuwa uliingia pia kwenye uigizaji kidogo.
Ya, nilikuwa nipo kwenye tamthilia ya Nyavu, nilikuwa nipo kwenye tamthilia ya Huba, lakini hapa katikati nilisafiri, nilikuwa nje ya nchi.
Mm. Mm.
Kwa niliwaomba maproducer wakanielewa kidogo, nikasafiri.
Ah, kwa hiyo utulie kidogo. Mm.
Lakini nafikiri sasa hivi nimerudi, tutafanya tena.
Mambo yatakuwa mazuri.
Yes, yes.
Umerudi lakini umekuta vuguvugu, kuna nyimbo ya singeli mpya kweli inaitwa
Bwadula Makabila.
Dulla Makabila imekuacha ufurahi furahi. Tumzungumzie Dulla Makabila, ni kijana wa aina gani wewe ukimzungumzia?
Dula namfahamu, ni mdogo wangu na nishakumbana naye studio sana, anajua ni mtoto ambaye anajua, ana nidhamu, ana heshima, anaheshimu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo namsifu.
Mm. Unamsifu.
Yes.
Lakini katikati hapo kulikuwa na vugu, ametoa wimbo wa Furahi, lakini wengi wamehusisha wimbo huu na aliyekuwa mke wake, na pia wakaihusisha moja kwa moja, akawa anagombana na Bwana Manara pale, msemaji letu la taifa, akawa anagombana maneno, huyu anajibu hili kwenye Instagram, ukumbi wetu wa kujidai siku hizi.
Yes. Yeah.
Inaweza ikawa masiara, lakini inaweza ikawa utani, inaweza ikawa kweli, wanajua wenyewe katika masiara ambao waliamua kuyafanya katika kutafuta hela, manake wote wako sababu manake Dulla sasa hivi anaingia, anapata hela, lakini huku Manara naye anafanya ya kwake.
Yes.
Sisi tunaichukulia kama changamoto ya kutupishiana maneno katika wimbo huu, lakini na katika shughuli hizi za mke wake wa zamani. Mgomvi nani kwako wewe?
Nafikiri lazima uelewe kitu kimoja. Mapenzi yanauma na mapenzi yana nguvu kuliko nguvu yoyote kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo nashindwa kusema mgomvi ni nani kwa sababu mapenzi yanauma.
Mgomvi naye.
La, inawezekana Dula alimwacha mwenzake akiwa bado anampenda. La, akaona kile kitu kimemuuma. Ala, aliamua kuzoea, lakini kulingana na sanaa yake akaona acha nifanye hiki ili nipate kipato pia.
Ziki. Ngojea.
Yes.
Ukimwacha mwanamke leo, umeachana kabisa, alafu akatokea mtu mwingine akamchukua,
Yes. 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 Yes.
inategemea na mtu yule ni wa aina gani au ni kitu gani kinakufanya uumie wakati ulimwacha mwenyewe. Kwa mfano, inategemea tu akichukuliwa na mtu mwingine hutaumia, au mtu fulani ndio inauma, au wewe unaionaje? Maana nyinyi wanaume mna tabia ya kuacha mwanamke, lakini pale unapomwacha unategemea aache kabisa mapenzi asiyafanye tena au vipi? Maanake kuna kumwacha mwanamke alafu ikitokea amechukua mtu mwingine, wewe huku inakuuma. Hiyo ipo, najua sana kwa wanaume nyinyi. Kwa nini mnaumiaga wakati mliacha wenyewe?
Wacha niseme mimi Baba Africa. Kwanza mimi binafsi nasema nikiachana na mwanamke, cha kwanza namwombea Mungu ambariki aishi maisha furaha na amani. Hicho ni cha kwanza mimi binafsi.
Kama alivyofanya Dula amesema furahi.
Sitaki kumsema mwingine. Yes, kwa sababu mapenzi sio vita. Ndio maana hata Waislamu wanapokuwa kwenye ndoa mnaambia mnapobidi kuoana, kwa nini kwa wema, mnapobidi kuachana, muachane kwa wema.
Achaneni kwa wema.
Sawa. Kwa hiyo siwezi kuwa na roho mbaya, nimchukie fulani, hapana. Kutoka kwenye maisha yangu, ana maisha yake mengine. La, tumezaa au hatujazaa, kikubwa nitamuombea tu.
Wewe umeoa?
Hapana.
Unatarajia lini kuoa?
Inshallah.
Nisikie ulikuwa na
Najua.
Kuna mtoto mmoja wa Kariakoo umezaa naye, vipi unamuoa yule au mshaoana au vipi?
Nafikiri hayo tutazungumza siku nyingine hiyo na wewe. No comments.
Lolote la kumalizia katika sanaa yako wewe na washabiki zako wanaokutazama.
Binafsi niseme tu mashabiki zangu wajue Baba Africa yupo, amekaa kimya, japo walikuwa labda wanamuona kwenye filamu tu ambazo zinaonyesha labda sinema zingine, sijui iko hivyo. Yupo na sasa anakuja. Lakini nje ya sanaa ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye anajishughulisha na biashara za kuuza magari, lakini nje ya magari pia na duka la nguo. Kwa mashabiki zangu karibuni sana, yote mweze kunisupport. Nipo na rasmi nakuja. Nawapenda sana.
Yupo na rasmi anakuja jamaa, alikuwa Baba Africa, mzee wa kiwembe. Kiwembe chako
Kiwembe changu kikali, kuchanja chale za mwili, maumivu si hali ila mahaba ndo habari.
kina aha, habari ndio hiyo. Basi lilikuwa ni Sinia na nilikuwa na Baba Africa.
NG'ARING'ARI.